Kuamka na kumsifu Mungu. Naitwa Beatrice Gerard kutoka Star TV Arusha, na tutazungumza mambo mengi ambayo leo tunahitaji kuyajadili, kumtafakari huyu Mungu ambaye ametupa uzima, uhai mpaka kufikia siku ya leo. Ungana nami mpaka pale tamati ya kipindi hiki. Nitakuwa na mgeni hapa katika studio zetu za Mwanza, lakini pia kule Mwanza tutakuwa tuna mgeni, lakini pia Arusha tayari naye mchungaji Medard Furaha kutoka House of Prayer. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana mpendwa wangu,
Nafurahi sana kuwa na wewe leo hii.
nami nafurahi kuwa mahali hapa kwa ajili ya hili jambo zuri linalohusu kwa habari ya Mungu,
Ndio. Na tunaweza kusemaje kwa siku njema kama ya Jumapili ya leo?
hasa kwa ajili ya Jumapili kama ya leo. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu kwanza tuko mwishoni mwa mwaka. Ni jambo kubwa sana kwa sababu kwa uwezo wa Mungu tulianza na sasa ni mwezi wa 12. Ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu.
Kwa hiyo kwa neno moja Mkristo anapaswa kusema nini leo?
Mkristo anapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu ni kwa neema tu hata sasa anaendelea kuwa na uzima na afya njema.
Amina. Na mtazamaji wa Star TV, huyo ni mgeni ambaye nitakuwa naye katika studio zetu za hapa Arusha, lakini pia Mwanza nina mgeni pia ambaye tutaendelea kuzungumza mambo mengi, na leo tukijikita zaidi katika swala zima. Unajua ni dhambi imetoka wapi? Unajua nini chanzo cha dhambi? Nini athari zake katika Ukristo? Tutazungumza yote haya katika kipindi chetu cha leo. Kwa kwanza tufahamu, Menard, najua umefanya utumishi kwa muda mrefu, lakini dhambi hasa ni nini?
Ndiyo kabisa kabisa kabisa. Dhambi ni uasi. Dhambi ni kwenda kinyume cha sheria za Mungu. Dhambi ni kumwasi Mungu. Dhambi ni kuvunja sheria ya Mungu. Unapokuwa mtu ambaye unavunja amri za Mungu, sheria za Mungu, unaangukia kuwa mtu mwenye dhambi.
Na kuna athari zozote za kuwa na dhambi katika Ukristo?
Ndiyo. Kuna athari kubwa kabisa kwa mtu ukiwa Mkristo na ukawa katika dhambi. Ni jambo ambalo ni baya sana mbele za Mungu, kwa sababu inakufanya unakuwa mbali na Mungu, inakufanya unafarakana naye na hawezi kushirikiana na wewe kwa sababu ya dhambi.
Katika hali ya kawaida tusaidiane. Hivi kuna dhambi za kidigitali na dhambi za kawaida?
Kabisa kabisa kabisa. Kuna dhambi ambazo sisi kama Wakristo tunaweza kuangukia kwenye hizo dhambi kutokana na utandawazi, kutokana na maendeleo ambayo yapo katika ulimwengu, na ikakufanya ukajikuta uko kwenye dhambi za kidigitali.
Kama zipi sasa?
Kwa mfano matumizi mabaya ya mitandao. Unapokuwa katika hali ya kuwa na matumizi mabaya ya mitandao badala kwa njia nzuri, unaangukia kwenye dhambi.
Na mara nyingi tumekuwa na misemo tunasema sisi Wakristo tulio wengi kwamba Mungu wetu si Mungu wa rehema, ngoja tu nitende dhambi kidogo alafu nitarudi kumwambia Mungu nisamehe.
Hilo jambo ni gumu sana kwa sababu unapofanya dhambi kusudi, Biblia inakataa kabisa. Inasema watu ambao wamekwisha kumwongokea Mungu au wamekwisha kumkimbilia Mungu, kufanya kwao dhambi za kusudi wamekatazwa kabisa katika maandiko matakatifu.
Naam, mtazamaji wa Star TV, bado tunasonga mbele, ndio kwanza shughuli imeanza, kipindi kimeanza. Karibu tuendelee kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunamtafakari huyu Mungu wetu, tunatafakari matendo makuu, lakini pia tunafahamu nini hasa chanzo cha dhambi. Dhambi imetoka wapi? Dhambi ina athari gani katika maisha ya Mkristo? Na natamani muda utakaporuhusu basi tuweze kuzungumza pia na mgeni wangu pale Mwanza ambaye ni Kembo iko tayari, basi tutakwenda kule. Lakini usisite kuendelea kutuma ujumbe wako mfupi, tukizungumzia haya ambayo tuendelea kuyajadili hapa, kuchangia, kuuliza maswali. Mchungaji yuko hapa, lakini pia tuna mchungaji mwingine kule Mwanza, tuweze kujibu maswali kutokea hiki ambacho tunakizungumza leo.
Ndiyo, ndiyo.
Umesema kwamba unapokuwa umeokoka ukatenda dhambi makusudi ni kitu ambacho hakisameheki, hakikubaliki.
Ndiyo. Ndiyo. Hakikubaliki kabisa kabisa.
Ninapotenda dhambi, mimi nimeokoka au mimi ni Mkristo, katika maisha yangu, mwenendo wangu, kuna kipi ambacho naweza kukiona kwamba sasa hiki ni kutokana na kile ambacho nimetenda kule?
Ndiyo. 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 Kwanza ndani ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa dhamira. Mtu anapokusudia kufanya kitu ambacho ni dhambi, kufanya kitu ambacho ni machukizo mbele za Mungu, dhamira inakuwepo ndani ikimsuta. Dhamira inakuwepo ndani ikiongea naye kwamba hili jambo ambalo unaenda kulifanya si jambo zuri, si jambo ambalo la kumpendeza Mungu. Naweza kusema hivyo.
Naam, na kama hakimpendezi Mungu, ni kitu gani Mkristo anapaswa kukifanya sasa kwa muda huu, tukienda na maandiko pia?
Naweza kusema kwamba Mkristo kitu pekee anaweza kufanya ni kumhitaji Mungu, kwa sababu kwa nguvu za kibinadamu hauwezi kabisa kabisa kuzishinda dhambi ama kutokwenda katika sheria za Mungu. Lakini kwa msaada wa Mungu, kwa neema ya Mungu, haya yote yanawezekana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Mkristo ambacho anapaswa kufanya ni yeye kukubali kwamba yeye kwa nguvu zake hawezi, na kwa sababu hiyo anahitaji kumkimbilia Mungu ili aweze kuwa na huo msaada wa kuweza kuzishinda dhambi.
Asante mchungaji. Natamani sasa tuelekee pale Mwanza, naona tayari mgeni wangu yuko tayari, tuweze kufahamu kwa kifupi sana nini maana ya dhambi, lakini pia kama unafahamu dhambi hii imetoka wapi? Karibu.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Jonathan Blabo, niko hapa Mwanza. Mungu akubariki sana ndugu mtangazaji huko Arusha. Nawapata huko na mtumishi wa Mungu hapo, nimebarikiwa sana kwa jinsi alivyoanza kwa utangulizi. Kwa kweli nimebarikiwa sana. Ni swali limekuja moja kwa moja kwangu kwamba nini maana ya dhambi na dhambi ilitoka wapi. Ni kwa kweli moja kati ya masomo ambayo yanaleta mkanganyiko katika kanisa au katika maisha ya binadamu ni kuelewa nini maana ya dhambi, lakini pia dhambi ilitoka wapi. Kadri Mungu atakavyotusaidia tutaenda kwenda kwa undani zaidi, tutachimba maandiko na tukaangalia dhambi ilitoka wapi na dhambi ilizaliwa wapi. Niende moja kwa moja kwenye swali lako. Umesema dhambi ni kitu gani? Dhambi, ukiangalia kitabu kile cha Zaburi ya 51 mstari wa kwanza na Luka 15 mstari wa 29 kwamba dhambi ni makosa ama kwenda kinyume na sheria ya Mungu, ni kwenda nje ya mipaka ambayo Mungu ametuwekea katika mema na mabaya. Kwa hiyo mtu anapoenda nje ya mema ambayo Mungu ametuwekea, sheria ya Mungu, tunakuwa tumetenda dhambi. Kwa hiyo ni makosa. Lakini pia dhambi ni hatia inayozaliwa ndani ya mtu baada ya kutenda kosa. Kwa dhambi ni ile hatia inayorekodiwa katika moyo wa mtu baada ya kutenda makosa. Mtumishi hapo amesema ndani ya moyo wa mtu ama ndani ya roho ya mtu tumewekewa kitu kinaitwa dhamira. Kwa hiyo unapotenda kitu kibaya, ile dhamira inakupa hatia kwamba umetenda kosa, umekosea hapo. Lakini pia dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi, au kwa lugha nyepesi, dhambi ni kutokuamini kazi aliyoifanya Kristo pale msalabani. Nafikiri kwa hayo mambo machache tunaweza kuwa tumejua nini maana ya dhambi. Mungu akubariki.
Amina mtumishi wa Mungu. Amina sana, kwa sababu tumefahamu sasa na tumepata mstari kutoka kwa mchungaji wa Mungu, mtumishi wa Mungu Jonathan, kwamba dhambi imetoka wapi, chimbuko la dhambi ni wapi, na tumeona hapa katika swala la msingi. Lakini sasa twende dhambi. Tuamini dhambi ilitoka wapi?
Kwanza kabisa, ndugu yangu mpendwa, naweza kusema kwamba dhambi ilianza wapi? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 4 mstari ule wa 6 na wa 7, Biblia inazungumza kwa habari ya chanzo cha dhambi. Kabla ya hapo kulikuwa hakuna neno dhambi. Baada ya mwanadamu wa kwanza kufa, mwanadamu huyu alikuwa anaitwa Habili, na Habili huyu aliweza kuuawa na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Kaini. Na huo ulikuwa ni mwanzo wa dhambi, kwa sababu tangu mwanzo Mungu ametaka watu wasiende kinyume cha sheria zake, kinyume cha maneno yake. Dhambi kaanza. Dhambi ilianza wakati mauaji yalipofanyika kati ya ndugu yake Kaini na ndugu yake Habili. Habili akauawa na ndugu yake. Na wakati huo ndio tunapoona kabisa mwanzo kabisa mwa maandiko Biblia inasema dhambi kaanza kutajwa. Dhambi ilianza kutajwa katika Biblia wakati ambapo Kaini alimuua ndugu yake Habili. Na hapo ndipo tunapoona na tukiangalia katika hayo maandiko ndipo neno dhambi likaanza kutajwa kwamba Habili alivunja amri ya Mungu, alivunja sheria ya Mungu kwa kumuua ndugu yake. Na baada ya kumuua ndugu yake, kwanza kabla hajamuua, Mungu alimtahadharisha akamwambia, dhambi iko mbele yako, kuna jambo ambalo utaenda kulifanya ambalo litakuwa ni kinyume, litakuwa ni jambo baya. Lakini Kaini alikuwa amezamilia kufanya hiyo dhambi na akamuua ndugu yake. Kwa hiyo mwanzo wa dhambi Ni wakati ule ambapo Kaini alimuua ndugu yake na akafanya uasi, na kwa ajili tunaona neno dhambi likaanza kutajwa mahali pale.
Jonathan, umemsikia vizuri sana hapa mtumishi wa Mungu Menard Furaha kutoka House of Prayer kwamba dhambi ilianza kipindi kile cha Kaini, Abeli na Kaini, eh?
Ndiyo.
Na tufahamu sasa kwa upande wako, nawe pia unaamini kwamba dhambi ilianzia hapo, mtumishi wa Mungu Jonathan kutoka Mwanza?
Kutoka Arusha na mtangazaji kutoka kule Arusha. Nimemsikiliza mtumishi wa Mungu vizuri kabisa na nimepata kitu hapo kipya. Mungu akubariki sana. Kuna kitu ambacho nataka nikiseme. Mtumishi wa Mungu hapo ameeleza vizuri, nashukuru kwa hilo. Lakini tukiangalia vizuri katika maandiko tutakuja kugundua dhambi ni kweli ilionekana mara ya kwanza kwa wanadamu kwa habari ya Kain kumuua ndugu yake mdogo wake Abel. Lakini tukiangalia the original kwamba dhambi mara ya kwanza ilizaliwa wapi? Mungu aliumba viumbe wake wa rohoni na wa mwilini. Sasa katika viumbe aliowaumba, akamuumba kiumbe mmoja anaitwa Lucifer. Lucifer ambaye leo anajulikana kwa jina la Shetani ama Ibilisi. Dhambi ilionekana mara ya kwanza ndani ya huyu kiumbe wa rohoni ambaye tukisoma vizuri katika Biblia tutagundua kwamba huyu Lucifer alikuwa amepewa mamlaka makubwa sana na Mungu. Huyu alikuwa amepewa mipaka mikubwa. Ukisoma kitabu kile cha Isaya sura ile ya 14 mstari wa 12 hadi wa 14 tutaona kwamba Lucifer alikuwa ni kiumbe ambaye aliumbwa na Mungu, lakini dhambi ikazaliwa ndani yake naye akajiinua kinyume na Mungu. Lakini ukisoma vizuri kabisa Ezekieli sura ya 28 mstari wa 14 na hadi mstari ule wa 18 utagundua kwamba ndani ya Lucifer aliumbwa vizuri sana, alitengenezwa vizuri na Mungu, akapewa mamlaka, alipakwa mafuta. Na ukiangalia vizuri kabisa katika maandiko utagundua kwamba alikuwa amepewa hii dunia ambayo sisi tunaishi ili apate kumtukuza Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza na wa pili utagundua kuna mambo fulani ambayo Biblia imeyasema, lakini inatuachia maswali. Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini mstari wa pili unatuchanganya, anasema nayo nchi ikawa ukiwa tena utupu. Sasa swali langu moja najiuliza ni kitu gani kilisababisha nchi hii ikawa ukiwa halafu ikawa utupu wakati Mungu alikuwa ameziumba mbingu na nchi katika ukamilifu? Tutagundua kwamba kuna kitu ambacho pengine kilitokea huko ambacho kilisababisha hii dunia iwe ukiwa na utupu. Na ndio tunaona mstari wa tatu Mungu anatamka nuru sasa na kwenda kwenye uumbaji. Sasa ukisoma vizuri hapa unaweza kugundua kwamba haya maandiko ya sura ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili yana uhusiano kabisa na huyu Lucifer ambaye anasema katika kitabu kile cha Isaya kwamba nami nitapanda juu, nitapanda juu niende mpaka mbinguni kwa Mungu, halafu nitamtoa kwenye kiti chake nikae mimi. Huyu ni Lucifer anaongea kwa sababu alikuwa ameumbwa vizuri na amepewa mamlaka na mambo mengi yakafanyika ndani yake, na kweli adhima ama nia yake ya ndani ya kupaa kwenda juu aliitimiza. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo sura 12 mstari wa 7 mpaka wa 9 kwamba vita ilitokea mbinguni, naye malaika Mikaeli akapigana yule joka. Huyu joka ndio yule joka ambaye alionekana katika bustani ya Eden akimhoji Hawa, akamwambia eti Mungu amewaambia kwamba msile matunda haya katika bustani. Akasema Hawa akajibu, hapana, alituruhusu tule matunda yote isipokuwa tunda la mema, la ujuzi wa mema na mabaya, na lile tunda la uzima. Akamwambia hapana, Mungu aliwazuia kula hili tunda kwa sababu alijua mkila hili tunda mtapata kufanana naye. Kwa hiyo akamdanganya, na Hawa alipoona kwamba hili tunda la tamaniwa kwa chakula, ndipo akalila. Alipomeza tule tunda, dhambi ikaingia kwenye system ya mwili wa mwanadamu. Tayari mwanamke akaenda akamwambia mmewe, wakashiriki, wakala na ile tunda, tayari dhambi ikaingia katika system ya mwili wa mwanadamu. Kwa dhambi kwa mara ya kwanza ilionekana ndani ya Lucifer, ambayo alitransfer kwa mwanadamu kupitia kwenda Kinyume na sheria ambayo Mungu alikuwa ameiweka ama taratibu alikuwa ameweka katika bustani ya Eden kwamba wailime na kuitunza, lakini wasipate kula tunda la mema na mabaya. Sasa hapa kuna maswali mengi, hilo tunda lilikuwaje? Sasa wakati mwingine tukipata nafasi tutaelezea hapo, lakini dhambi ikawa imeingia ndani ya system ya Adamu, na ndio maana Warumi sura ile ya 3:23 nasema wote wametenda dhambi na wamewapungukiwa utukufu wa Mungu. Hii inamaanisha gani? Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanadamu, kumbuka sisi ni uzao wa Adam. Biblia inasema kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, lakini akamwambia zaeni mkaongezeke. Kumbe uwezo wa kuzaa ulikuwa ndani ya Adam, na sisi tulikuwa ndani ya Adam tayari. Kwa sisi ni offspring ama ni seed ama ni mbegu ama ni matokeo ya kureproduce kwa Adam. Kwa hiyo Adam, sisi tulikuwa ndani ya Adam. Kwa wanadamu wote waliotokana na Adam wametenda dhambi kwa sababu ya mili hii. Na ndio maana Warumi hiyo hiyo sura ile ya 8 na ule mstari wa 2 nasema kwamba sheria ilikuja ili kujaribu kuivunja nguvu ya dhambi, lakini kwa vile sheria ilivyokuwa ni dhaifu juu ya nguvu ya dhambi iliyokuwa ndani ya mwili, ikaonekana haina uwezo tena, na ndio maana Mungu akaleta neema. Neema imefunuliwa kwa Roho Mtakatifu anayeketi ndani yetu, ambaye anatutakasa nasi tunakuwa watakatifu, si kwa matendo bali kwa neema. Tumehesabiwa haki bure. Kwa chanzo cha dhambi ni Lucifer kwa mara ya kwanza, ambaye hila iliingia ndani yake baada ya kuwa aliumbwa vizuri. Ukisoma Ezekiel 28 mstari wa 18 hadi 18 anasema aliwekewa vinanda, alikuwa akisimama namna hii, malaika wanaanguka chini, wanaanza kumtukuza Mungu, malaika wengi wakamkubali. Biblia inasema kwamba na kwa wingi wa uchuzi wako ulipokubaliwa, hila ikaonekana ndani yako, uovu ukaonekana ndani yako, dhambi ikaonekana ndani yako. Kwa dhambi ilikuwa ni kuasi kanuni za kiungu ambazo zilionekana kwa mara ya kwanza ndani ya Lucifer, kwamba apande juu mbinguni ili yeye akawe Mungu badala ya huyu Mungu wa Mungu tunayemwabudu sisi. Naamini kwa hapo umenipata vizuri. Mungu akubariki sana. Kwako mtangazaji Arusha.
Amina sana mtumishi wa Mungu Jonathan, tumesikia kwa uzuri na hapana shaka sasa hapa ndipo ambapo tunapopenda kwamba huku inaaminika ulianza kwa Kaini, lakini huku tumeona tangu kipindi cha Lucifer mwenyewe kuanza kujiinua, ndipo dhambi ilipoanzia. Nitarudi na kuendelea kusoma, kuendelea kuuliza maswali kuhusiana na hiki, lakini tusome message kutoka kwa watazamaji wetu. Anasema dhambi ilianza tangu enzi za Adam na Eva walipokula tunda la mti wa uzima wa mema na mabaya, kutoka Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Anaitwa Elizabeth kutoka Morogoro. Lakini anasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi namwitia Amina. Anasema tunaruhusiwa kupiga simu? Hapana, tunatamani mtume zaidi message ili tuweze kusoma na kuwahudumia kwa wingi. Anasema mtumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Nina swali nalo ni tofauti kati ya nafsi, roho, mwili, pumzi na uhai. Je, shetani huinda roho ya mtu au nafsi? Utanisaidia kujibu baadaye watumishi wa Mungu. Anasema jina langu naitwa Erikaeli Mafie wa Arusha Usariva. Anasema swali, kati ya vitu hivi ni kipi kinachohesabika kuwa ni dhambi? Kuchelewa ibada, sawa? Kumsengenya mtu, kumchukia mwingine bila sababu, kumwonea mwingine wivu, mauaji, uzinzi, ndoa kuvunjika, choyo. Je, ni dhambi? Choyo je, ni dhambi? Hizi zote zinalingana uzito. Umeona eh? Haya, hilo swali wanaambiwa mbarikiwe sana. Swali langu ni kwa nini manabii wengi wa kipindi kile cha Yesu waliweka vitabu vitakatifu, lakini Yuda hakuweka, na hataji kwa faida alizofanya bali ni kwa hasara. Dastani Bilishanga kutoka Kasulu ndio anayeuliza swali hili. Mwingine hapa ambaye nitasoma ujumbe wake angalau message 3-4 kwa haraka haraka. Anasema Bwana Yesu asifiwe, nawapata kutoka Kilimanjaro. Nina swali kwa mtumishi. Je, kuna aina ngapi za dhambi? Je, kuna dhambi ambazo hazina msamaha? Kama zipo ni zipi? Na imani Jonathan pale unafuatilia kwa uzuri. Anasema Bwana Yesu asifiwe hapo studio. Inatoka kwa wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa. Pana shaka hii ilikuwa ni dhambi, imetoka wapi?
Lakini mchungaji amejibu kabisa kwamba dhambi ni uasi wa kisheria, wa sheria za Mungu. Je, Wakristo wanavunja amri ya 4? Ni sawa? Anaitwa Pasco J Bega kutoka Bwire Musoma kule. Haya, tarajia na kuendelea kusema message kutoka kwako. Umesikia maswali mengi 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 jamani. Choyo, wivu, uzinzi nazo pia ni dhambi.
Hakika hivyo vyote, hizo zote ni dhambi, na hayo yote ambayo ameyasema ni kweli kabisa, hayakubaliki mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo kila mmoja wetu kama amemwamini Bwana, amemwamini Mungu, anapaswa kuepukana na hizo dhambi zote. Ameongelea msikilizaji wetu ameongelea kwa habari ya dhambi ipi ni kubwa na ipi ni ndogo. Kwa kweli hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Dhambi zote ni dhambi, ni uasi. Na kwa ajili hiyo kila mmoja anapaswa kabisa kabisa kuwa kamili mbele za Mungu kwa neema yake. Tunamhitaji Mungu ili tuweze kuwa kamili. Pasipokuwa kamili hawezi kukubaliwa na Mungu. Imeandikwa katika Waebrania 11 mstari wa 6 anasema haiwezekani kumpendeza Mungu isipokuwa kwa imani. Tukimwendea Mungu kwa imani na kumuomba yeye atusaidie, hakika haya mambo ya uasi, mambo ya dhambi yatakuwa mbali na sisi. Mambo mengi sana yameulizwa hapo kwa habari ni dhambi gani kubwa au ni dhambi gani ambayo haisameheki. Dhambi ambayo haisameheki katika mujibu wa maandiko, Biblia inasema kwamba ni habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Mtu anapokufuru Roho Mtakatifu, imeandikwa kabisa kwamba hiyo dhambi haisameheki. Na naweza kusema ya kwamba kwa habari ya watu kumkimbilia Mungu, tunahitaji sana neema ya Mungu ili tuweze kuwa vizuri, ili tuweze kuepukana na maovu, ili tuweze kuepukana na dhambi. Na kwa ajili hiyo hiyo itafaa sana na itafanya Mungu atukubali.
Asante mtumishi wa Mungu Menard Furaha. Tutaenda kwa Jonathan muda si mrefu. Nitasoma meseji chache ili tupatie pia majibu kuhusiana na hiki ambacho watazamaji wetu wanauliza. Anasema swali langu ni hivi, Adam na Hawa tunda walilokula mbona halijulikani mpaka leo? Haya, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Moses Ndaki. Swali langu ni kwa nini Yuda alimsaliti Yesu? Haya, majibu tunahitaji kutoka kwenu. Swali langu ni hivi, Adam na Hawa tunda hilo lipo mbona? Tunda hilo lipo mbona tunakaa kwenye fumbo? Anaitwa Dude Bagenda anauliza mbona hilo tunda kama tuko kwenye fumbo hivi, hatuelewelewi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namwambia amina. Anasema naomba kuuliza, maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Je, Yesu alikufa kwa kipi? Anaitwa Chambo Maregesi kutoka Musoma pale. Anaitwa Pius Daniel wa Serengeti anaomba kuuliza, Eva na Hawa alipokula lile tunda hakubadilika yeye kwanza hadi pale alipompa Adamu, ndipo wakashtuka wote. Kwa nini? Nafikiri kwa nini walibadilika baada ya muda ule? Jonathan, nafikiri unatupata kwa uzuri mtumishi wa Mungu. Ni yapi hasa ambaye alisababisha watu wakala matunda lakini baada ya kupewa Adamu ikaonekana kama kuna shida hapo? Anasema asili ya dhambi ni pale bustani ya Eden, ndipo anapotuambia huyo anaitwa walipomdanganya Hawa kupeleka uasi wa maagizo na sheria ya Mungu. Anaitwa Elias Daudi, hajatuambia anapatikana wapi. Anaitwa Fundi Hansi kutoka Mnero kule, anasema swali lake ni kuwa dhambi ya kuua, nafikiri kuua alimaanisha hivyo, na dhambi ya kuwadhulumu wazazi, ipi kubwa? Naam, twende kwako Jonathan. Nafikiri uko tayari sasa kuweza kujibu message hizi, lakini pia kile ambacho ametoka kukizungumza mtumishi wa Mungu hapa Menard kuhusiana na asili ya dhambi, lakini dhambi imetoka wapi? Ndio mada yetu kwa siku ya leo katika Tumsifu Mungu.
Asante sana ndugu mtangazaji kutoka Arusha na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta huko Arusha. Nimefurahi sana kuna maswali mengi hapo yameulizwa. Ngoja ni jaribu kwa kufanya hivi kwa neema ya Mungu anisaidie. Kwanza nimesikia maswali mengi kwamba dhambi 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 ipi kubwa, dhambi ni nini, wanajaribu kurudia rudia. Unajua Biblia ni fumbo kubwa sana ambalo wengi hawajaweza kulifumbua, na ni moja kati ya vitabu complicated, ni kitabu kigumu ambacho kinahitaji utulivu, kinahitaji kukiangalia kwa upana zaidi, na ili uweze kuelewa vizuri Biblia usichukue mstari mmoja wa Biblia halafu ukataka kutafsiri kwa vile unavyotaka. Ukitaka kujua kwamba mstari fulani wa Biblia uko sawa kwako ni pale utakapousoma halafu utakuruhusu kuitafsiri Biblia nzima na ukakubaliana huo mstari ukakubaliana Biblia nzima. Lakini ukitaka kuchukua mstari mmoja halafu ukataka kujifunga nao utashangaa sana. Kwanza kuna swali hapo limeulizwa kwamba kama Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima, je, bado kuna dhambi tena nini nani? Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Lakini acha nianze kwa kusema hivi. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanae ili kila aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae ili kila aaminie apate uzima wa milele. Maanake kitendo cha Yesu kuja duniani tayari dhambi zote ambazo zilikuwa ndani ya system ya wanadamu ambazo tumeona ziliingia kupitia tunda ambalo Adam na Hawa walilikula, na ndipo wakajitambua kwamba wako wametenda dhambi. Kwanza kuna swali hapo niliweke sawa kwamba alipokula Hawa hakujitambua, lakini walipokula wote ndipo wakajitambua. Kumbuka kwamba agizo la kuilima na kuitunza bustani halikupelekwa kwa Hawa. Hawa alikuja kumsaidia Adam. Adam ndiye aliyekuwa na maagizo. Kwa kitendo cha Adam kula lile tunda na knowledge hii au impartation ya maagizo ya Mungu yalikuwa ndani ya mwanaume, si kwa mwanamke. Kumbuka Mungu alianza kumuumba mwanaume, baada ya kuumba mwanaume ndo akapitisha wanyama, akaona hakuna kufanana naye, ndipo akamlaza kwa usingizi mzito, akamtoa Hawa, ndipo Hawa akatokea. Na adui alipokuja akatumia huyu mwanamke, na ndio maana mahali fulani Biblia inasema mwanamke ni kiumbe dhaifu, lakini kwa neema ya Mungu tayari sote ni walisi wa ile haki ya milele. Kwa hiyo sababu ya kwamba kwa nini walijitambua baada tu ya Hawa ya Adam kula na sio Hawa, kwa sababu maagizo ya hii sheria au maagizo ya Mungu yalipelekwa kwa Adam. Adam ndiye aliyepewa maagizo, halafu Hawa akawa amekuja sasa. Kwa ninaamini kabisa Mungu alikuwa na mazungumzo zaidi ya vile ambavyo alikuwa amezungumza nao kwa pamoja, maana Adam alikuwa ametangulia kabla ya Hawa. Na twende sasa kwenye upana wa dhambi. Kuna maswali pale kwamba ipi dhambi kubwa, ipi dhambi ndogo, kati ya kuasi wazazi ama kuua nini, ipi ni dhambi kubwa? Kwanza twende kwenye maana ya dhambi. Dhambi tunaweza tukasema ni hayo yanayotajwa kwamba uzinzi, kwamba uasherati, kwamba ni nini na nini na nini. Mimi naweza nikasema neno hili ambalo likaleta maswali kwa wengi kwamba dhambi sio hayo. Yamkini dhambi ni kitu kingine, na dhambi hayo ni matokeo ya dhambi. Kwa nini? Yesu akasema hivi, sheria ni hii ninayowapa. Akasema kwamba sheria ya kwanza nayo ni hii katika Yohana, kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili imefanana na hiyo kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kumbe ukimpenda Mungu, upendo wa Mungu unaingia ndani yako, ile agape. Halafu ukimpenda jirani yako huwezi ukamfanyia kitu kibaya. Kumbe dhambi ni nini? Dhambi ni ile nia mbaya ya ndani. Kwa hiyo shetani ambaye sasa huwa ana creativity ya kutuletea hayo, uzinzi, kumuua baba yako, kufanya hiki, kufanya kile, ndiyo sasa inaweza ikakufanya ukafanya hayo matendo ya dhambi. Hayo ni matendo ya dhambi, lakini dhambi ni uasi, ni kuwa na nia ovu kinyume na kanuni ya Mungu. Na ndio maana sheria zilipoletwa, sheria zililetwa ili kuzuia mtu asizini, asiibe, asifanye hivi, asifanye hivi. Lakini sheria, Biblia inasema hivi, Warumi sura ya 8 mstari wa 2, kwa vile sheria ilivyokuwa dhaifu, kwamba law was weak, kwamba sheria ilikuwa ni dhaifu na ilishindwa na ile nia ovu iliyo ndani ya mwili iliyoingia kupitia lile tunda, Mungu akaamua alete neema iliyofunuliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kumbe haya mambo yote tunayoyafanya, tunayosema ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi, yanauawa na kitu kimoja tu, kwamba pendo la Mungu likiingia ndani kwa Roho Mtakatifu, neema inafunuliwa, unapewa, unabadilishwa ile nia yako ya ndani.
Warumi sura ya 12 mstari wa 1, nanyi msifuatishe namna ya dunia, mkageuzwe nia zenu, nia za fahamu zenu, nia zenu za ndani. Be conformed in your mind. Kwamba tukabadilishwe nia zetu za ndani. Kumbe tukishabadilishwa nia zetu za ndani, tayari huwezi kumsema vibaya mtu, huwezi kumsengenya, huwezi kuchelewa ibada, kwa sababu kunakuwa na kengele ndani ya Roho Mtakatifu ambayo inakuambia hiki unachokitenda ni kibaya, hiki sio kizuri. Unakuwa unaelezwa na huyo Roho Mtakatifu anasema ndani yako. Kumbe sasa hayo yote ni matokeo ya dhambi, ambayo dhambi ni uasi, yani kutokuiamini kazi iliyofanyika pale msalabani. Na Yesu Kristo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae ili kila aaminie, ili kila aaminie. Kumbe ukishaamini tu Bwana, ukishampokea tu Roho Mtakatifu, tayari imekwisha kabisa. Tayari Roho Mtakatifu anakutakasa, anakubadilisha, anakufanya kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo mimi siamini, unajua swala la kwenda kanisani ama swala la kula kanisani sio maana kwamba umempokea Roho Mtakatifu. Unajua mtu anaweza kaenda kanisani kwa sababu anaumwa akapokea uponyaji, anaweza kwenda kanisani kwa sababu anapenda kwaya, anaweza kwenda kanisani kwa sababu amesikia yule mtumishi anahubiri vizuri ana nini. Swala la kwenda kanisani ni tofauti kabisa na swala la wokovu. Kuokoka it is a personal, ni kitu binafsi, kwamba ni ile nia ya ndani kwamba sasa mimi Jonathan Bulabo hapa nimeamua kumpokea Mungu na yabadilishe maisha yangu. Kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anabadilisha asili ambayo ni asili ya dhambi. Biblia inasema kwamba kitabu cha Warumi kwamba kwa Adam sote tulitenda dhambi, lakini kwa Kristo dhambi ile ile ilivunjwa. Kumbe Yesu ama Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anaharibu ile asili ya dhambi. Namba mbili, anaondoa zile characteristics mbaya, anaondoa zile tabia chafu. Roho Mtakatifu anakufua, anakutengeneza, unakuwa na ufahamu mpya, unakuwa na nia nyingine. Kwa hiyo dhambi haipo tena kwa watakatifu. Na ndio maana kitabu kile cha waraka wa Yohana, ukisoma waraka wa Yohana ile sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi tena. Kuzaliwa na Mungu maana yake nini? Biblia inasema kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza 23 kwamba nanyi mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu ile iharibikayo, bali kwa mbegu ya neno la Mungu. Kumbe tukizaliwa kwa Roho Mtakatifu, Yohana anasemaje? Yohana 3 mstari wa 3 na wa 5 kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili, yani kwa maji pamoja na Roho, hawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Kumbe tunazaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu. Tunapozaliwa mara ya pili, tayari ufalme wa Mungu unakuwa ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yani kuokoka ni sawa na kudownload kitu, yani unatoa ule ufahamu mbaya ambao una asili ya Adam, unapewa ufahamu mpya ulio na asili ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunachokisema kwamba mtu anaweza akawa kanisani akatenda dhambi, yuko kanisani lakini hajaokoka. Kwa hiyo kutenda dhambi ni kawaida, kwa maana yule yuko tu kanisani ila sio mwana wa Mungu, maana aliye mwana wa Mungu hubadilishwa kweli kweli. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tuwe makini. Yamkini tunao watu wengi kanisani lakini hawajapokea Roho Mtakatifu, na tunaweza tukawa tunahukumu na tena dhambi, tena dhambi. Aliyebadilishwa na Kristo, ile nia ya ndani kwamba lile lijitu lenye asili ya ubinadamu limechomolewa ndani, halafu tukawekewa kitu kingine ambacho ni Roho Mtakatifu. Tayari Biblia inasema kwamba yeye aliyeungwa na Kristo ni roho moja naye. Can you imagine? Kumbe Roho Mtakatifu akija kwetu tunakuwa roho moja na Kristo. Unatenda dhambi kivipi? Haujaungwa vizuri. Nafikiri kuna tatizo la uelewa nini maana ya kuokoka na nini maana ya kwenda kanisani au kuwa muumini. Kumpenda Mungu sio kuokoka. Unaweza kumpenda Mungu maana ni kiumbe wa Mungu, lakini swala la kuokoka ni hatua kubwa sana na ni ya mbali sana, na ukishafika kule huwezi kutenda dhambi. Sasa hapo kuna angalizo, kuna swali limeulizwa hapo kwamba ni dhambi gani ambayo ukiitenda huwezi kusamehewa? Ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Ni yule sasa ambaye amevipokea hivi vipawa vya Roho Mtakatifu na akabadilishwa, baadaye akaingiliwa ile roho ya kupinga kile ambacho Roho Mtakatifu amekifanya ndani yake. Alivionja. Ukisoma Waebrania sura 4 mstari wa 6 anasema kwamba yeye aliyewahi kuvionja vipawa vya Mungu halafu akaasi, yani alikana Roho Mtakatifu, akaona matendo yake, alafu akasema hamna cha Roho Mtakatifu, ni maigizo tu, ni ujinga huo. Huko ndo kumkufuru Roho Mtakatifu. Hiyo dhambi Biblia inasema ni ngumu kusamehewa. Sasa mtu mmoja anauliza kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Ukweli ni kwamba dhambi ni moja tu, ni uasi. Kwa hiyo hakuna cha ndogo na kubwa. Yale mnayoyazungumza ni matokeo ya nia mbaya ya ndani, na ndio maana shetani anaweza kukutumia kufanya lolote, kuua, kufanyeje. Dhambi ni uasi. Mungu awabariki sana. Kwako mtangazaji Arusha na mtumishi wa Mungu.
Asante sana, tunaendelea kubarikiwa kabisa kupitia mada ya leo ambayo tunaangalia dhambi ilitoka wapi? Dhambi ilitoka wapi? Nini chimbuko la dhambi? Tumeona sasa kule mtumishi wa Mungu Jonathan amezungumza kwa mapana yake. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nimeviona hapa ni kwamba dhambi ni kupoteza, kwanza ni kupoteza upendo na Mungu. Watumishi wa Mungu, tunakwama wapi katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kujenga imani za tunaowaongoza katika kufikia ile upendo wa kweli wa kumpenda Mungu na kuepuka dhambi?
Kitu cha kwanza ndugu mtangazaji wangu ni kwamba nimefurahi sana kwa habari ya ndugu yangu ambaye yuko pale Mwanza. Mungu akubariki sana, neema ya Mungu iko juu yako. Nafurahi hii siku ya leo ni siku ya ajabu sana, maana tunaongelea kitu ambacho mtu anaweza kutoka mahali na kuingia mahali. Sasa asubuhi ya leo ningependa kusema ya kwamba watu wengi hawapendi mafundisho. Kitu pekee kinaweza kutufanya sisi tuweze kuongoka, tuweze kutoka katika mikono ya dhambi, mikono ya shetani, mikono ya adui, mikono ya kufarakana na Mungu au kukosa upendo wa Mungu, ni sisi kuhitaji mafundisho. Watu wengi wako kanisani kwa kweli hawako tayari kufundishwa. Dhambi inapata nafasi kwa sababu watu hawataki kufundishwa, watu hawataki kubadilika, watu hawataki kugeuka, watu hawataki kukaa kwenye fundisho la Mungu ambalo litaweza kuwafanya wao wawe strong, waweze kuwa na msuli wa kuweza kuishinda dhambi. Kitu pekee ambacho kinaweza kutusaidia na ambacho kinaweza kuwasaidia waumini kanisani ama watu ambao wanamfuata Mungu ni kukubali kufundishwa, ni kukubali kujifunza. Unaposoma neno, kubali hilo neno unalolisoma liwe mwalimu kwako, liwe sababu ya wewe kubadilika. Mimi binafsi naona kitu pekee ambacho kinaweza kutusaidia ama kinaweza kuwasaidia watu ambao wanataka kuwa kamilifu, wanataka kumfuata Mungu katika hali ile ambayo Mungu anataka, ni wao kukubali kufundishwa. Tukikubali kufundishwa, tukafundishika, bila shaka dhambi haitakuwa na nafasi katika maisha yetu. Dhambi si kitu mbele ya Mungu. Mtumishi wa Mungu ameongea vizuri kule Mwanza ya kwamba watu wakiwa na Mungu, pendo la Mungu litakuwa ndani yao, na kwa sababu hiyo hawatamfuata shetani, hawatamfuata adui, maana tayari sheria za Mungu zinakaa ndani yao. Na kwa ajili hiyo hiyo inaweza ikawa ni sababu kubwa sana sisi kuepukana na dhambi, kwa sababu Mungu akiwa ndani yako, dhambi ina kazi gani kwako? Itakusaidia nini? Kwa sababu tayari Mungu yuko ndani yako. Lakini jambo ambalo naliona kabisa ambalo ni tatizo sana kwa watu waliopo kanisani, watu wanaomwamini Mungu, ni wao kutokukubali kujifunza, kutokubali kufundishwa, kutokubali neno la Mungu liwaongoze, neno la Mungu liwageuze. Watu wanataka neno la Mungu liwafuate vile ambavyo wanataka. Hiyo haiwezekani. Hauwezi kwenda kwenye mabadiliko ambayo ni timilifu ikiwa unataka wewe kuliongoza neno la Mungu badala neno la Mungu likuongoze. Badala ya wewe uongozwe, badala ya wewe ufundishwe, wewe unataka neno la Mungu likufuate. Neno la Mungu haliwezi kufuata. Na kwa sababu hiyo mimi naona point kubwa kabisa kwamba namna gani tunaweza kushinda dhambi ni sisi kuwa tayari kujifunza, kuwa tayari kufundishwa neno la Mungu. Tukae chini ya watumishi wa Mungu, tukae chini ya wachungaji, tukae chini ya walimu ambao tayari Mungu ameweka karama ndani yao, Mungu ameweka huduma ndani yao kwa ajili ya kuwabadilisha watu kwa njia ya neno la Mungu. Hiyo itakuwa ni kitu kizuri sana na kitakuwa ni kitu cha maana. Mimi naweza kusema kwamba ili tuweze kufikia kuwa watu ambao Mungu anapendezewa na sisi, tukubali kulitii neno la Mungu. Tukikubali kulitii neno la Mungu, huo utakuwa ni mwanzo mzuri sana wa kujitenga na dhambi au kujitenga na uasi. Adamu na Eva walivunja ile amri ya Mungu, walivunja ile sheria ya Mungu. Mungu aliwaambia wasile, wao wakaenda kula. Manake walivunja pale, wakaenda kinyume cha yale ambayo Mungu alisema. Na kwa sababu hiyo mimi natamani sana na ningependa kuona watu wanamkimbilia Mungu, wanamfuata Mungu. Biblia inasema mtu ambaye anamfuata Mungu hatendi dhambi. Ukiona unajikuta unaenda kwenye mambo ya dhambi, ni kwamba wewe tayari umeacha fundisho, umeacha mafunzo ambayo Mungu amesema tusifanye. Katika Biblia imeandikwa ya kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda. Mioyo yetu inatakiwa kukaliwa na Mungu, sio kukaliwa na mambo ya dunia, mambo ya shetani. Moyo wako kukaliwa na Mungu, bila shaka uasi na dhambi havitakuwa na nafasi kwako. Naweza kusema hivyo, ndugu mwandishi.
Swala la kujiinua kwa Wakristo walio wengi linatupeleka wapi?
Swala la kujiinua kwa kweli, kama ambavyo matokeo makubwa yalimpata Ibilisi, yalimpata shetani, yalimpata Lucifer.
Wewe unayejiinua hautaacha kupata hayo madhara. Kwanza utakuwa mbali na Mungu. Sio tu kuwa mbali na Mungu, lakini utakosa kibali. Utakosa kibali na hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na rafiki anayejiinua akawa radhi naye, kwa sababu hiyo tu, hiyo hali ya kujiinua si hali ambayo inaweza ikawa inakupa kibali. Kwa hiyo naweza kusema ya kwamba kama uko kanisani na unajikuta unakumbwa na hiyo roho ya kujiinua, jaribu kujifikiria na kujitafakari kwamba umeyashika mafundisho ama hujayashika. Mafundisho yanakataa kujiinua. Biblia inasema ajiinuae atashushwa, anayejikweza atashushwa. Ila anayejishusha atainuliwa. Na kwa sababu hiyo naweza kusema ya kwamba watu ambao wanajiinua ni vizuri wakamrudia Mungu, kwa sababu wako mbali na Mungu kabisa. Hiyo hali si njema mbele ya Mungu.
Amina, mtumishi wa Mungu. Nitakwenda Mwanza kwanza wakati huo kuweza kusikia kwa Jonathan, lakini wakati huo naomba kusoma message mbili tatu wakati nikimweka sawa Jonathan kwa ajili ya kuweza kujibu na kueleza nini athari za kujiinua kwa Wakristo. Anaitwa John Kamchape, huyu anatoka kule Itigi, Singida. Anasema najivunia sana asubuhi ya leo ndugu Jonathan, umeongea mambo makubwa sana na huu ni ufunuo. Mungu awabariki sana nyote wahusika wa kipindi hiki. Lakini kuna swali lililoulizwa kwamba ni tunda gani walilokula Adam na Hawa. Nafikiri tutajibiwa. Anaitwa Jerome Jackson, anasema Bwana Yesu asifiwe na wapenda wote. Amina, tunakupenda pia. Amina anasema mbarikiwe sana, huyu hajataja cha jina lake. Anasema dhambi ilitoka kwa shetani. Dhambi ilitoka kwa shetani. Anaitwa Neema kutoka Mwanza, anasema dhambi ilitoka kwa binadamu ambaye ni Eva na Adam, ndivyo anavyoamini yeye. Mchungaji wa Mwanza alizungumzia kuhusu dunia kuumbwa, dunia na kuwa ukiwa. Haina mahusiano na Lucifer isipokuwa bado Mungu alikuwa anaendelea na uumbaji. Anaitwa Alan kutoka Zanzibar. Salamu zao kule Zanzibar, mnatufuatilia kwa uzuri. Ngasa naomba, okay, haya Ngasa nimekuelewa. Anasema sijapata majibu sahihi kuhusu dhambi ilitoka wapi, sababu hasa Lucifer aliumbwa na Mungu, kwa nini aliruhusu hali hiyo ikatokea huko mbinguni? Anaitwa Juma Bupamba kutoka Sengerema pale. Nashukuru sana kwa meseji yako. Anaitwa Sila Simon kutoka Arusha, anasema watumishi hawajatuambia tunda walilokula Adam na Eva lilikuwa tunda gani? Swali kubwa ambalo naliona linajirudia rudia hili. Hapana shaka mtatupitisha kidogo pale kuweza kujua tunda liloliwa ni lipi hilo, maana kila mmoja anakuwa na shauku ya kufahamu tunda gani ambalo liliwa. Anaitwa Wilson Mponzi kutoka Iringa, anasema nimeinuliwa sana kwa ujumbe huu wa leo. Bwana Yesu awabariki sana, ubarikiwe pia mtumishi wa Mungu. Naomba nisaidie tofauti kati ya kuongoka na kuokoka. Jonathan, tunatamani kujua. Mbona ninyi mnasema Yesu anakuja kuombea ulimwengu wakati Yesu mwenyewe anasema mimi jamani sijaelewa message yako ulimwengu, bali kidogo inakuwa inachanganyika. Kasani, nimepata message yako lakini kidogo inakuwa na changamoto. Godfrey Ninja kutoka Tarime anasema nawatakia salamu hapo studio. Jonathan, nafikiri umesikia kwa uzuri mtumishi wa Mungu, mengi tumezungumza hapa. Wanatamani kufahamu watazamaji wangu kwamba tunda lililoliwa na Adam na Hawa lilikuwa ni lipi? Lakini kitu kingine cha msingi sana ni kwamba kujiinua katika maisha ya Mkristo kuna athari zipi katika imani yake? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji na mtumishi wa Mungu kutoka kule Arusha. Unajua nilianza kwa kusema Biblia ni kitabu ambacho kinahitaji utulivu sana. Kwa neema ya Mungu nimepata nafasi ya kusoma Biblia kwa miaka kadhaa na nimesoma vyuo tofauti tofauti na nimeangalia vitu kwa upana zaidi. Mtu mmoja kani challenge hapo, nimesikia kwamba ile ukiwa haina mahusiano na Lucifer. Nafikiri ni ufahamu pia. Natamani apasome vizuri na aelewe, atakuja kugundua kuna kitu hapo ambacho kimejificha na Roho Mtakatifu atamsaidia. Ila hivyo nilivyosema ndivyo ilivyo, wala sijakosea. Ni Roho wa Bwana. Sasa ni uelewa tu, ni upana, na ukitaka uelewe vizuri usikalili. Unajua yeye amefundishwa, ila hajataka kumruhusu Roho Mtakatifu ampeleke zaidi ya vile. Ukisoma vizuri hapo utagundua kwamba dunia ilipigwa na maji. Na mimi nitamuuliza swali kwamba nayo maji yalikuwa juu ya uso wa maji. Sasa Hamna statement inayozungumza kwamba maji yaliumbwa muda gani. Sasa hiyo statement kama haipo, maana yake kulikuwa na uumbaji ambao Mungu aliufanya kabla huko, lakini Lucifer alifanya uharibifu juu ya sayari hii. Na ndio maana na mtu mmoja ameuliza akasema kwamba Lucifer alipotenda dhambi ya kujiinua na dhambi ikaonekana ndani yake, ilikuwaje hii dhambi? Ilikuwaje hii dhambi? Katika uumbaji ukiangalia Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 inasema Mungu akamuumba mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ardhi akawa nafsi hai. Kumbe nafsi, akampulizia pumzi akawa nafsi hai. Nafsi ni self will ama self control. Mungu alivyotuumba sisi, alituumba akatupa nafsi ambayo inatupa kujiamulia wenyewe. It is a self will or self control. Na ndio maana anasema katika Methali kwamba mwanangu nipe moyo wako. Anaposema moyo wako maana yake nafsi, ili njia zangu zikapate kupendezeshwa na wewe. Kumbuka huyu ni muumbaji, anamwambia huyu kiumbe wake, mwanangu nipe moyo wako ili njia zangu zikapate kupendezeshwa na wewe. Kumbe maamuzi ama maamuzi ya moyo wa mtu yako juu ya mtu mwenyewe. Na ndio maana Yesu akasema kwamba chagueni kuwa baridi ama moto kuliko kuwa vuguvugu. Kumbe swala la kuokoka ama kutokuokoka ni uchaguzi wa mtu. Sasa unaona mambo kama hayo. Sasa kumbe Mungu alivyotuumba, alituumba na uamuzi. Ndio maana nasema kwamba alituumba sisi ni mfano wa Mungu, kwamba kwa mfano wa Mungu Mungu alituumba. Moja ya kitu kilichoko ndani ya ufanano wa mwanadamu na Mungu ni ule uwezo wa kuamua binafsi. Shetani alikuwa anaijua kweli na alikuwa anaijua kweli Mungu aliumba mabaya na maovu kwa ajili ya makusudi yake ambayo yako nyuma ya pazia. Ni control, ni balancing of his power. Mungu ana nguvu kubwa sana. Kwa hiyo ili aweze kubalance nguvu yake, Biblia inasema kwamba vitu vyote vilitokana na yeye. Ukisoma nafikiri ile Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 wa 17 pale kwamba vitu vyote vilitokana na yeye, lakini mahali fulani inasema kwamba hata uovu uliumbwa kwa ajili ya siku ya uovu. Kumbe God created evils and good. Kumbe aliumba mabaya na mazuri kwa ajili ya self control, kwa ajili ya kucontrol power. Yani ni sawa na ile kwamba ili nguvu izaliwe lazima kuwe na hasi, kuwe na chanya. Hata umeme huu kuna waya mwekundu, kuna waya wa njano, watu wa umeme wanaweza wakaeleza. Kwa lazima kuwe na reaction ndio nguvu inazaliwa. Lakini Ayubu pia ameeleza, akamwambia mke wake alipokuwa anamwambia hebu asi bwana, hebu kufuru Mungu. Ayubu alitamka sentensi ya ajabu kwamba akasema, je, tupate mema tu na mabaya tusiyapate kutoka kwa Mungu? Kumbe Mungu aliumba haya mambo kwa ajili ya kubalance. Sasa Mungu ndo maana alipotumba sisi kama viumbe tulipaswa kuenenda katika maagizo yake, ile creation. Akasema kwamba nyinyi wanangu msivuke hii mipaka. Kwa akaweka mpaka, a mark, a demarcation, kwamba kama kiumbe nyinyi mtatembelea katika mambo mazuri, ila mkivuka huu mpaka, anakupa ile knowledge kwamba ukivuka hii mipaka mtakuwa mmekosea kanuni za kwangu Mungu. Kwa hiyo tukawa tumeingilia mipaka yake. Kwa hiyo anatuwekea mipaka ili ionekane yeye ni Mungu na sisi ni viumbe wake. Kwa hiyo tukiangalia kwa upana huo tunaweza tukaelewa. Na labda niende kwenye swali jingine kuhusu dhambi ya kujiinua. Biblia inasemaje kwa habari ya kujiinua? Kujiinua ni dhambi ambayo inaweza kukufanya ukashuka, kwa sababu dhambi ambayo ilimfanya Lucifer huyo leo hii aitwe shetani, ibilisi na yule joka ni kwa sababu tu ya kujiinua. Unapojitambua una kitu ndani yako, una neema ama una upako ama una nini, halafu kaanza kujiproud, hiyo ni tabia ya shetani. Biblia inasema kwamba ajiinuae hushushwa na ajishushae hukweza. Paulo amesema kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ukianzia mstari wa kwanza kuendelea chini, Paulo aliongea mambo ya ajabu ambayo huwa yananishangaza sana. Akasema kwamba kwa habari ya mtu yule aliyepaa akaenda mpaka mbingu za tatu, alipewa mafunuo na maono makubwa ambayo kuna mengine hata siwezi kuyatamka, na ikitokea nimeyatamka nitakuwa navunja kanuni ya kule juu mbinguni.
Kwa hiyo kwa sababu ya mafunuo hayo Mungu aliweka mwiba ndani yangu ili nisipate kujivuna kuliko iliyo kawaida. Kumbe maana nyingine kwamba tunapoanza kujivuna tunaruhusu pia miba iingie kwetu. Na miba huyo Paulo anasema ni mjumbe wa shetani, yani ni pepo anakaa ndani yako ili kukuneutralize, ili usiweze kujiinua sana. Kumbe ukijiinua kwa kipawa ambacho Mungu amekupa, unajikalia mkaa wa kupewa mwiba, mateso fulani. Na wakati mwingine Mungu anaweza asikunyang'anye kile kipawa ukaonekana tu unafanya miujiza na unajiona kiburi kiburi, lakini ukifuatilia maisha yako baada ya madhabahuni, baada ya Ukristo wako, una mateso. Inaweza kuwa ndoa, inaweza kuwa hiki, inaweza kuwa hiki. Kuna mahali unafinywa kamwiba kwa sababu ya kujiinua kwako. Kwa hiyo na pia Mungu ametupa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapoingia kwetu anatupa tunda la Roho, unyenyekevu ule, utu wema, upole na nini. Kwa mambo kama yaweze kuonekana. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu hauwezi ukajiinua. Na mtumishi alianza kwa kusema kwamba of course ili watu wapate kufikia hiki ambacho Mungu anakitaka, ni kupenda mafundisho. Kuna vitu viwili tu ambavyo vinaweza kumfikisha mwanadamu hapa. Cha kwanza ni neno la Mungu. Biblia inasemaje? Nao wataifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru kweli kweli. Yohana 8 mstari wa 32. Lakini Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu akiwa ndani yako, yeye anakufundisha, yeye anatuombea, yeye anatusaidia. Ile Warumi sura ya 8 mstari wa 26 anasema kwamba Roho anaweza akatuombea, hata ana uwezo wa kuihuisha, ule mstari wa 11, 8:11, ile mili yetu iliyo katika hali ya kufa, ilikuwa katika hali ya kutenda dhambi. Kwa watu wapende vitu viwili tu ndivyo vitakavyoweza kuwafikisha. Maombi hayawezi kukufikisha kule Mungu anataka. Kuombewa sijui miujiza hii na nini, hizo ni ishara, hizo ni udhibitisho wa kazi ya Kristo duniani. Hayo ni maonyesho ya nguvu za Mungu. Huo ni udhihirisho wa Mungu kwamba yupo na anatenda, lakini hayawezi kubadilisha tabia ya Mungu. Angalia Wayahudi, angalia Waisraeli, miujiza ambayo Mungu alitenda kule Misri ukiitafakari ni miujiza iliyopita kawaida, lakini wanafika kule jangwani, wanatengeneza ndama, wanaanza kuimba, wanasema kwamba wewe ndama ndo Mungu uliyetutoa Misri. What an insult that. Yaani wanajaribu kumtukana Mungu aliyewatoa, halafu wanaanza kwa sababu gani? Roho Mtakatifu, fundisho lilikuwa lijawabadilisha. Kumbe miujiza tunayoona makanisani, uponyaji, sijui nini, haiwezi kumbadilisha mtu. Kama ni miujiza ilionekana kule Misri bwana, miujiza ya ajabu, bahari ikapasuliwa katikati, lakini majamaa yanayofika jangwani sasa turudishe Misri bwana, sisi hatuna chakula. Mungu anarushushia nyama kwale, anashusha mana, chakula ambacho cha ajabu, yanaasi tu. Kitu gani hiki? Kumbe miujiza haiwezi, miujiza ya baraka, uponyaji, hii haiwezi kubadilisha moyo wa mwanadamu hata siku moja. Na ndio maana kuna mtu kabisa alikuwa mgonjwa, alikuwa HIV positive, alikuwa na matatizo, akapigwa upako, akapokea, akapona. Utashangaa leo karudia ukahaba, anakunywa pombe, unajiuliza huyu mtu tuliona kama amefanyia kwa nini? Kinachombadilisha mtu baada ya ule muujiza kuja, huyu mtu awekwe chini ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kweli ya Kristo, na nyinyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru kweli kweli, kwamba na yule Roho wa uzima atakapokuja kwenu atawahuisha, ataiondoa ile asili ya dhambi, ule ubaya. Sio muujiza, sio uponyaji, sio kubarikiwa. Kwa msitishe na miujiza, msitishe na miujiza hii na nini. No, no, no. Kinachobadilisha ni neno la Mungu linapokaa kwa wingi. Kristo akiumbika ndani yako, anatengeneza new life, anatengeneza kitu kipya. Biblia inasema kwamba mwili haufai kitu, ila ni roho. Roho ndio anatia uzima. Kwa uzima wa kiungu unakaa ndani yako. Ukisoma ile amini Yohana 6 ile 63 na kuendelea, kumbe roho akikaa ndani yako ndiye anakubadilisha. Ni vitu viwili tu ndugu mtangazaji, ni roho pamoja na neno la Mungu ndivyo vitabadilisha maisha ya mtu. Miujiza ni udhibitisho, hiyo ni kazi ya Mungu, wala haina mahusiano na kubadilika kwetu. Is God showing his power ili tupate kumwamini. Tukishamwamini tukakae chini ya fundisho la mambo mawili, neno na Roho Mtakatifu atubadilishe tufanane naye. Ni viwili tu. Swali lingine gumu lililoulizwa ni kwa habari ya tunda. Ni swali ambalo limekuwa na mitazamo tofauti tofauti. Biblia inahitaji upana sana na uiangalia kwa makini sana. Tunda, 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 tunda. Wow, hapa kidogo sijajua, lakini ngoja niweke hivi. Kwanza tuelewe, Mungu alimuita Ibrahim, alikuwa akikaa kule Uru wa Ukalidayo ambako sasa hivi ni kule Iraki.
Alipomwita akamwambia aende Israeli. Kwa hiyo bustani ya Edeni inasadikika katika ramani za Biblia ni huko Iraki. Ilitengenezwa na Mungu aliumba akatupa, hicho ndicho chakula chetu. Unajua chakula chetu cha asili kabisa ni matunda, mizizi pamoja na majani, ila nyama tulikuja kuruhusiwa kuchinja baada ya gharika ya Nuhu, ndo akasema sasa chinjeni mle. Lakini mwanzo Biblia kabisa kwenye Mwanzo ile sura ya tatu ya pili kule hatukuruhusiwa kula nyama, bali tuliambiwa tule matunda. Kwa hiyo ndani ya ile bustani Mungu aliweka mti wa mema na mabaya na mti wa uzima, mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima. Kuna watu wanajaribu kufikiria labda Adam na Hawa walipozini. Hapana. Kuzini, Biblia inasema kwamba Adam akamjua mkewe, na ile sio kuzini, maana yule alikuwa mke wake. Kwa watu wanajaribu kuwaza labda walipokutana kimwili ndio wakaona dhambi. Hapana, huo ni ujinga na ni uongo wa shetani. Ni mti kabisa. Hata katika Ufunuo Biblia inasema kwamba tutakula matunda ya ule mti wa uzima. Sasa ule mti wa uzima, kusema kweli, tukiandaa kutafsiri kimaandiko kwa undani zaidi, ambapo sasa ni somo jingine na ni refu sana. Ule mti wa uzima ni Yesu mwenyewe anasema mimi ni mzabibu, kila akaenda ndani yangu. Lakini pia huo mti wa uzima ni mafundisho, ni kulijua kweli ya Mungu. Kwa kuna siri ambazo Mungu alizifunua kupitia matunda. Kwa sasa katika roho tunaweza tukasema kwamba this were a secrets of God, ambayo sema kwamba hii siri yangu usiguse. Sasa akawa ameifunua kupitia matunda, lakini Biblia inaeleza uwazi kabisa it was a certain tree, ni matunda kabisa, mti ambao uliwekwa ndani ya bustani. Tukitaka kujua kwamba ni mti kabisa, ona baada ya dhambi, baada ya kula ule mti wa ujuzi na mema na mabaya, hiyo ilikuwa ni dozi ya kwanza. Dozi ya pili ipo hapo, imesema hivi, Mungu akamweka kerubi ndani ya bustani ili ailinde bustani, ili mwanadamu huyu asienda akala tunda la uzima akafanana na Mungu. Sentensi ile ambayo shetani alizungumza, Mungu amewazuia msile hili kwa sababu mkila mtafanana naye. Mungu naye ana confirm, anasema akaweka mle kerubi kwenye bustani ili mwanadamu asiingie pale, kwa sababu akiingia tena pale mwanadamu akala atafanana na Mungu. Maana yake atakuwa na ule uwezo wa kujiita Mungu kama leo shetani ambavyo anajiita Mungu. Na ukiangalia hata katika majaribu ya Yesu Kristo, jaribu la kwanza lilikuwa ni kula, kwamba ikiwa ni mwana wa Mungu badilisha jiwe liwe mkate. Kwa kuna kitu Lucifer ambacho alikuwa anakijua, kuna siri. Kumbuka Lucifer alikuwa ni malaika, alikuwa ni malaika. Ukisoma Ezekiel tungekuwa na muda ya kuchambua Lucifer kama Lucifer, tukamchambua vizuri kwamba who was Lucifer, alikuwa ni malaika aliyepakwa mafuta, aliyefunika, alikuwa na uwezo mkubwa, alipewa nguvu za ajabu, na ndio maana leo tunaona anatisha, na alifukuzwa tu kwenye utawala na mamlaka, lakini nguvu zile Mungu akumnyang'anya, na ndio maana leo tunaona anatisha na anadanganya kweli kweli. Kwa hiyo tunda kama tunda lilikuwepo kabisa na mti ule ulikuwepo, ila Mungu alificha, alimweka malaika kule ambaye anaitwa kerubi. Kerubi ni malaika ambao wanalinda uwepo wa Mungu, wanalinda uso wa Mungu. Kwa hiyo ni malaika ambao ni wakali, na kuna upanga ulikuwa unapita pale bustanini kiasi kwamba kwenye karibu na ile tunda Adamu hakuruhusiwa tena kwenda kule, kwa sababu kama angeenda pengine angekula ile tunda la uzima akafanana na Mungu, naye akajitengenezea ufalme wake kama shetani alivyojitengenezea ufalme wake mwenyewe. Nafikiri kwa ufupi tu nimejibu. Karibu ndugu mtangazaji, na Mungu akubariki.
Amina, mtumishi wa Mungu, pana shaka mti wa uzima umefahamu ni upi, mtazamaji wangu, lakini pia umefahamu hasa yapi yalifanyika mpaka kufikia hatua ambayo tunaizungumzia leo hii. Nachoweza kukiangalia hapa ni kwamba kwa haraka haraka katutembeza mtumishi wa Mungu Jonathan, unaridhishwa na kwamba mti wa uzima ulikuwa ni mti wa kawaida?
Kabisa. Hakika kabisa ulikuwa ni mti wa kawaida kabisa. Kulikuwa na miti mingi pale kwenye bustani. Naweza kusema ya kwamba tangu mwanzo Mungu aliplani hiyo bustani ya Eden, na ndani ya hiyo bustani kulikuwa na miti mbalimbali na matunda mbalimbali, lakini Mungu kwa mapenzi yake akaweka miti miwili na akaitofautisha na miti mingine. Kabla ya mambo yote, hata Eva alikuwa hayupo, Mungu aliplania hiyo bustani na akaweka hiyo miti tofauti tofauti ndani ya bustani, lakini miwili akaitofautisha. Kwa hiyo nakubaliana kabisa na ndugu kule Mwanza vile alivyoelezea, ameelezea vizuri sana kwamba ilikuwa ni miti, ni hakika kabisa ilikuwa ni miti na yalikuwa ni matunda kabisa kama matunda, japo inaweza ikaelezewa kwamba kitendo cha wao kukaidi, kitendo cha wao kuto kusikiliza maagizo ya Mungu Lile lilikuwa ni jambo baya sana ambalo lilipelekea wao kukosana na Mungu kabisa na Mungu kuwatoa katika Eden. Kwa hiyo nikubaliane na ndugu yangu pale Mwanza kwamba hakika ilikuwa ni miti na yalikuwa ni matunda ya mti kama mti, si kama vile ambavyo watu wanasema kwamba labda kulifanyika kitu fulani, mambo ya zinaa nini. Hapana, ilikuwa ni miti kama miti na ilikuwa matunda kama matunda. Kwa sababu Mungu alisema wasile, na hilo neno kwamba wasile, wao wakavunja, ikawapelekea kuwa na matokeo kama Mungu alivyosema.
Na mtazamaji wa Star TV, bado tunaendelea kumsifu Mungu katika Amka na Tumsifu Mungu. Nasema ujumbe wako hapa, message chache kwa ajili ya kuweza kufikia tamati kwa siku ya leo, nikiwa na imani kwamba unaendelea kubarikiwa. Anasema naitwa Kamili, napenda kufahamu nini mapenzi ya Mungu kwa wanadamu baada ya hao kukengeuka maagizo ya Bwana. Sorry. Lakini pia huyu ananiambia habari za Jumapili, naambia salama. Anaitwa Witness, anasema hatari Masoga, naomba wimbo. Okay, wimbo sio sehemu yake kwa sasa. Mtoto anapozaliwa huwa analia, na anapolia huwa asipolia huwa anapigiwa kelele ili kujua kama yuko vizuri au ana pumzi ya Mungu inaingia kwa mtoto. Sasa hii sijui nataka kuuliza kitu gani. Anaitwa Rehema Mleli, yupo Tanga, anasema je, mtumishi anayefundisha vizuri na kutenda miujiza lakini matendo yake yakawa sio ya Mungu, je, ibada inayofanywa hapo inakuwa ni ya kumfikia Mungu? Mtumishi asipokuwa vizuri matendo yake, lakini anatenda miujiza na kadhalika, ibada yake inakuwaje? Ndicho anachouliza huyo mtazamaji wetu kutoka Tanga. Anasema tunataka tujue kwamba ni tunda gani. Hapana shaka tunda umelifahamu ambalo lilikuwa likiongeleka hapa. Mchungaji wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, na imani ataitikiwa amina. Anasema naendelea vizuri, lakini anaweka maagizo mengi sana kiasi kwamba unaweza kushindwa kumuelewa. Nafikiri anamaanisha mafundisho ambayo yanaendelea hapa. Huyu jamaa anatoka Zanzibar. Anasema meseji nyingi jamani, meseji moja inakuwa inatosha. Anaitwa Tibaijuka, anasema je, binadamu ameumbwa na matakwa huru, free willingness, au tunaishi katika mipango ya Mungu? Na kama tuna matakwa huru, je, uwezekano wa Mungu asitambue nini kinachoamua kesho? Na kama anatambua huo kwa yeye ndiye anayepanga kesho, niamue kitu gani? Haya maswali magumu kweli kweli. Isaac anasema yuko Dar es Salaam, Star TV, anasema Mungu awabariki sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Jonathan kwa mafundisho mazuri. Amina kwa ajili yake. Restuta anasema nawashukuru sana watumishi wa Mungu mafundisho mazuri. Meseji zinakuwa ziko nyingi. Shalom, je, shetani anaweza kutubu akasamehewa? Shetani anaweza kutubu akasamehewa? Mimi sijui, watumishi wa Mungu wako hapa. Namalizia meseji mbili za mwisho. Mtu akitenda dhambi moja mara kwa mara, je, anaweza kusamehewa? Jeni anauliza. Jeni kutoka Moro, asante kwa meseji yako. Musa Muhinga kutoka Karatu anasema dhambi ilitoka kwa Hawa, Adam na Hawa. Hapana shaka ili lilisha kuwa liko wazi. Sasa tumalizie, tukubaliane watumishi wa Mungu kutoka Mwanza na kutoka Arusha, kwa maneno mafupi sana tusemee kwamba nini hasa chimbuko la dhambi? Dhambi ilitoka, tumesikia maelezo, tumesikia kwako, tumesikia kwa Jonathan kule Mwanza. Dhambi, nini chimbuko la dhambi? Ili kila mmoja atoke nalo sasa.
Tangu mwanzo nilikwisha kueleza kwamba dhambi ilionekana pale wakati Kaini alimuua ndugu yake, lakini nilikuwa najaribu kuangalia, nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba neno dhambi lilipotajwa.
Kwa kifupi sana.
Kwa maneno mengine nitaka kusema kwamba hata kama ilionekana hapo kwa mara ya kwanza neno dhambi likatajwa, haikuwa na maana kwamba dhambi ndio ilianzia hapo. Dhambi ilianzia kwa Lucifer, dhambi ilianzia kwa Ibilisi. Ibilisi alipoanza kujiinua na kutaka kuwa kama Mungu, hapo ndipo dhambi ilipoanza, na yeye ndiye alikuwa sababu ya dhambi sasa kuja mpaka huku duniani. Kwa ajili hiyo naweza kusema hivyo kwamba dhambi ilianza kwa Lucifer. Lucifer ndiye akasambaza hiyo hali na ikampata mwanadamu, na mwanadamu akaharibikiwa. Mpaka leo tunashuhudia mambo sio mazuri Katika ulimwengu.
Hivi ingetokea dhambi haipo duniani, kitu gani ambacho tungekuwaje?
Tungeishi maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ambayo kwa kweli ni maisha ya neema, maisha ambayo hayaelezeki uzuri wake. Yaani hakuna jinsi vile tunaweza kuelezea, lakini ni maisha ya maana, ni maisha ambayo ya furaha na uzima kabisa.
Amina, mtumishi wa Mungu. Turejee kule Mwanza kwake mtumishi wa Mungu Jonathan Bulambo, ambaye yeye pia amekuwa ametupitisha katika maeneo muhimu sana, na umeona meseji nyingi zikijaribu kuhoji kule upande wa Mwanza, hili limekuwaje, hili limekuwaje. Sasa tukubaliane kwa kauli moja, na Jonathan tayari na Menard ameshakubali kwamba dhambi chimbuko lake ni kwa Lucifer, si ndivyo? Tunakwenda pamoja.
Kabisa kabisa.
Sasa turudi kule Mwanza, kitu gani tufanye sasa sisi wa Kristo wa leo katika kuhakikisha kwamba dhambi tunaishinda dhambi?
Ndugu mtangazaji kule Arusha na mtumishi wa Mungu, nimebarikiwa sana na nyinyi. Nafikiri kitu cha kufanya ili tupate kushinda dhambi, kama nilivyosema, dhambi ni uasi, ni ile mbegu ya kishetani, ni ile nia mbaya ya shetani inayokuwa ndani ambayo inatusababisha kwenda kinyume na taratibu ambazo Mungu ameziweka, kama vile usizini, usiibe, usifanye hivi. Nafikiri kitu cha kufanya, nataka nisome tu andiko kutoka kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 2. Biblia inasema kwamba kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kumbe ili tuweze kushinda dhambi tufanye nini? Ni kuifuata sheria ya Roho. Swali jingine, sheria ya Roho ni nini? Sheria ya Roho ni kuamini kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu, kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kumbe kupitia Roho Mtakatifu basi tunaweza tukashinda sheria ya dhambi, yani ile asili yetu iliyo ndani ya miili yetu ya dhambi inaweza ikatolewa na Roho Mtakatifu. Tukumbuka huyu ni Roho anayeingia ndani yetu na kutubadilisha asili, kubadilisha tabia, na sio tendo la mara moja, ni kidogo kidogo tunaukulia wokovu. Paulo anasema nalipokuwa mtoto mchanga nalizungumza kama mtoto, lakini nilipokuwa mtu mkubwa basi nilizungumza mambo ya kikubwa. Kumbe wakati mwingine mtu anaweza akaokoka leo lakini akaonekana ana ABCD, ujue hajaukua, bado ni mchanga, akaonekana na makosa hapa na pale, anahitaji kuendelea kulikulia neno, baadaye ataendelea. Biblia inasema kwamba Yesu alikuja kuokoa ulimwengu na sio kuhukumu ulimwengu. Mtu mmoja aliuliza swali hapo ila hukulisoma vizuri, na kama alikuwa amechanganya maneno, alikuwa anamaanisha kwamba Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu bali kuokoa, bali ulimwengu upate kuokolewa kwake. Kwa watumishi wakati mwingine tuwe na uvumilivu. Mtu anapokuja kanisani ndo kaokoka leo, unataka leo leo mambo yote yaishe? Hapana, ni development, ni kama mtoto mchanga anapokuwa. Kwa tuwe na uvumilivu pia, nao tunamfundisha tena na tena na tena, kama mtoto mdogo anapoanza kutembea mara anguke afanye hivi, lakini mwisho wa siku utashangaa amejitegemea sasa na akawa vizuri. Kwa ile sheria ya Roho ikiendelea kukua ndani, ndivyo sasa anaanza ufahamu wake unabadilishwa, unashangaa anakuwa hivi, anakuwa hivi. Na watumishi wa Mungu tusiwaelekeze tu watu kwenye miujiza. Miujiza ni udhihirisho wa uwepo wa Mungu, ni safi kabisa. Tufanye miujiza kulidhibitisha neno la Mungu. Hata mimi nafanya miujiza, watu wanapona, nguvu za Mungu zinatembea, lakini tujitahidi sana katika kuwafundisha ile sheria kwamba Roho Mtakatifu na neno la Mungu likikaa ndani yao, hakika wataufikia ule muda katika jina la Yesu. Amen. Kwako mtangazaji.
Sana. Niwashukuru nyote ambao tumeendelea kwa pamoja katika kipindi hiki na tumezungumza mengi na imani wakubarikiwa, umebarikiwa, kujifunza, amejifunza, lakini mwisho wa siku kubwa zaidi ni kwamba tunahitaji kuikana dhambi. Tumekubaliana kwa pamoja kwamba dhambi ilianza tangu enzi za Lucifer. Kwa hiyo hilo ndio jibu la swali la leo au mada ya leo. Mimi nimshukuru mwenzetu kule Jonathan Bulambo kutoka studio zetu za Mwanza, lakini pia shukrani sana kwa Menard Furaha kutoka House of Prayer hapa jijini Arusha. Shukrani pia kwa mpiga picha wangu Anna Agasti. Mimi naitwa Beatrice Gerard. Endelea kubarikiwa, endelea kuitazama Star TV.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu.
Shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda